Kwa nini twazungumza au twaandika kukijibu kitabu hiki na mfano wa hiki na maneno mfano wa haya? Twafanya hivi kwa sababu nyingi sana, lakini miongoni mwa sababu hizo ni kuitumia fursa hii kuitangaza da'wa yetu, ad-da'wa as-salafiyya, njia hii ya wema waliotutangulia. Tumepata sababu ya kuendelea kuitangaza da'wa yetu kwa himma na ghera ya hali ya juu, na hilo ni baada ya kuona maadui zetu wamefilisika kwa hoja na bado wanaendelea kutumia uongo ule ule walioutumia pale mwanzo na ubabaishaji ule ule wa kimaneno waliotumia pale mwanzo, ikawa ni sababu ya wao kuporomoka. Wameurudia uongo ule ule na zaidi yake. Hii inatupa faraja ya kwamba tulichokisimamia bado hakijapata mkosoaji wa haki aliyesimama kukosoa kile tulichokisimamia. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya kupiana tathbiti na kutiana moyo na kupiana nguvu katika haya ambayo sisi tumeyasimamia. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kuwatetea maulamaa wa sunna waliodhulumiwa na watu waovu kwa jina la dini, kwa sababu dawa yetu sisi kama nilivyoeleza, maulamaa waliosimama katika njia ya haki ni lazima jamii iwaheshimu na iwape nafasi yao. Na pia vile vile lazima watu watahadharishwe juu ya ubaya wa kuzivunja heshima za maulama. Nikisema maulama hapa nakusudia maulama waliosimama katika msimamo thabit, bali hata kama mtu mwanachuoni huyo ni mtu aliye kinyume na haki, labda mubtadi, pia haifai kumdhulumu ukamzulia uongo. Si mwanachuoni tu, bali hata mtu wa kawaida hakusoma haifai kumzulia uongo, bali hata ambaye si Muislamu haifai kumzulia uongo, hata ukasema kwamba kwa maslahi ya dawa. Hakuna kusema urongo kwa maslahi ya dawa. Kwa hiyo haifai watu kufanya iftira, kuzua uongo, ukamtuhumu mwenzako kwa jambo baya kabisa, wa huwa bari'un minhu, na hali ya kuwa yeye yuko mbali na hilo. Sasa jambo hilo linapokuja kwa maulama, basi ni wajibu kwa watu kusimama kulibainisha jambo hilo na kuwabainisha wenye kufanya hivyo. Sababu nyingine ya tatu ni kukata kiu na kujibu maswali ya watu wengi ambayo kwa muda mrefu walikuwa watu wakihoji na kuuliza, lakini kwa lengo la kutaka kujua, wataka kujua tofauti iliyoko baina ya da'wa yetu tunayoilingania sisi na dawa aliyoifanya Salim Barahiyan au Jamaat Ansar Sunna. Mbona nyinyi mnaonekana kama ni kitu kimoja? Sasa kuna tofauti gani kubwa baina yenu? Si mkae pamoja mzungumze yaishe. Kuna watu wana fikra, wanahoji namna hiyo. Sasa hii pia ni fursa tumeipata kupitia kitabu hiki cha Ni Upi Usalafiyyah Jadidah cha Salim Abdurrahim au Mudir. Tumepata fursa ya kutaka kuwabainishia kwamba tulisema sisi hatuko pamoja, tuko tofauti, ushahidi ni kitabu hiki na vinginevyo. Pia vile vile tumeitumia sababu iliyotupelekea tulizungumze jambo hili ni kufunga milango ya ghurur, milango ya kujiona, milango ya kuhadalika kwa wale wazungumzaji na wafuasi wao. Wakaona kwamba kile walichokifanya labda ni cha maana sana, ni jambo kubwa, wameleta hoja na bahthi, wameleta bahthi ya kiilmu kubwa ambayo haijibiki, hawawezi kujibu, pengine wakapatwa na ghururi hiyo. Sasa sisi tukijibu kitabu hiki kuonyesha kwamba mlichokifanya la shay, la yusawi basala kabisa. Kwa hiyo hizi ni katika sababu zilizotupelekea kukizungumzia kitabu hiki.